Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku njema ambayo Bwana ametuwezesha na ametufikisha, ni kwa sababu ya wema wake. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya uzima ambao ametupa siku ya leo na ametulinda tangia wiki ianze hadi siku ya leo ya Jumamosi. Sio kwa sababu sisi ni wema, sio kwa sababu tunatenda mambo mazuri, lakini kwa sababu tu ya upendo wake ndio maana tunafanya nini? Ndio maana tunapumua na ndio maana tunaangalia siku hii ya leo. Basi nataka niombe na mtu, na pahali popote ambapo ulipo unanitazamia, Bwana anaenda kutenda muujiza, Bwana anaenda kuneemesha na neema zake tele katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka niombe na wewe, ungefunga ndio isikauke. Ungefungia hapo juu ndio isikauke. Basi nataka niombe na wewe, alafu baada ya kuomba nitakuwa na nena tu mambo machache tu na nitakuwa ninaondoka kwa mtandao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako, nguvu zako Bwana, na nikisema ni asante kwa sababu ya ulinzi wako Rabi. Umekuwa tu Mungu wa utukufu, Mungu wa upendo, Mungu wa neema na Mungu wa kibali. Ni asante Ebeneza kwa utukufu wako, kwa ushindi wako Baba ambao mtakatifu umetuneemesha. Tumefika Jumamosi ya siku ya leo, na siku ya leo Jehova mtakatifu ni kwa sababu ya uwepo na nguvu zako Baba. Achilia tu nguvu zako zikapate kutawala milele, achilia malaika wako wakapate kutuongoza kila pahali popote ambapo tutakuwa tunatembea, kila majaribu yote ya shetani, kila misukosuko ikapate kung'oeka katika jina la Yesu Kristo. Natangaza wema na nguvu zako Baba zikapate kuachulika kwenye mtazamaji wangu, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni mtoto, kila pahali popote walipo, watakaotazama na wasiotazama wote na waombea Bwana, ushindi wako ukapate kuonekania na kutenda muujiza katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila nguvu zote, kila laana zote ambazo amepitia ndani, lepakaradusi tilipakaradia, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Natangaza nguvu zako Baba zinazotoka mbinguni zikapate kumtembelea yule ndugu, zikapate kumgusa na kumtawala, zikapate kumtembelea, zikapate kumgusa, zikapate kumtawala, zikapate kumuinua kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila minuko yote, kila vizingiti vyote, kila jiwe ambalo linakuja mbele yake kumzuia asipate upenyo, ninalikataa, ninaling'oa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi wako katika maisha yake, natangaza ushindi wako katika mwili wake, kila maumivu yote ya tumbo, kila maumivu yote mtakatifu ya kifua, ya mgongo, ya mwili mzima, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Yote aliyo hospitalini, natangaza uponyaji kila pahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pahali popote ulipo unaumia, umekuwa na mawazo, inafika wakati wa hayo mawazo kufika mwisho katika jina la Yesu Kristo. I declare and I decree the healing upon him in the name of Jesus Christ. Lepakarande zanduri ya paria katika jina la Yesu Kristo. Nafungua njia zako kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mikono yako kupitia kwa jina la Yesu Kristo, ukapate kufungulika katika jina la Yesu Kristo. Nenda kanene, nenda kanene mema, nenda kafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda kafanikiwe kwenye maisha yako, nenda kapate kazi katika jina la Yesu Kristo. Nafungulisha financial breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Amen. In the name of Jesus. Bwana akakubariki sana. Bwana akutendee mema. Lile jiwe ambalo limekuwa likikutesa linaenda kufika mwisho, linaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Lile jiwe linaenda kuondolewa, jiwe la mateso, jiwe la vilio, jiwe ambalo linafanya hauwezi piga hatua, hilo jiwe linaenda kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Bwana atende mema. Unaweza subscribe kwa hii channel ya YouTube, Unaweza subscribe, just subscribe na ulike na ucomment, na unaweza share either kwa WhatsApp, either kwa Instagram, Twitter, kila pande zote, pale Facebook, just share, ambia watu kuna mtumishi kutoka Mighty Power Gospel amekuja kutangaza neno la Bwana lililo la ukweli, neno la Bwana lililo la ukweli, sio baya, bali la ukweli katika jina la Yesu Kristo. Basi barikiwa sana Jumamosi hii ya leo na weekend hii, natangaza kufunguliwa kwako, natangaza mema, natangaza ushindi pale popote ambapo natembea, miujiza ikapate kuambatana pamoja nao. I speak in the name of Jesus. May you receive the blessing. May you receive your miracle. May you receive your miracle. The miracle of healing, the miracle of healing, the miracle of finance in the name of Jesus. Lepakarande Zandia. I speak into your life. May your life change permanently from bad situation to good situation in Jesus' name. May you testify in the name of Jesus. Have something to testify. Have something to testify in the name of Jesus Christ. I pray and I believe. Amen. I love you all. Just subscribe, just share, just comment. My name is Pastor Josam from Mighty Power Gospel Ministry. Niko pale upande wa Embakasi. Bwana atende mema na Bwana abariki. Share, comment na ulike. Thank you very much. Please share. Please subscribe. I need at least 10,000 subscribers because my aim is that this year 1 million people to subscribe. 1 million just to subscribe in this year. And God bless you in Jesus' name.